Refresh.
But on the other side, Amber Lulu amestep in kwenye Refresh, coming from a video vixen mpaka kuwa mwanamuziki, sio mbaya. Unafanya poa kwa uwezo wako kwenye muziki, and as we are speaking, track yako latest ni Makeke featuring Prezzo. Na kwenye hiyo track kuna mstari ambao unasema vitu laini kama maini, mi mwenyewe dawa, mganga wa nini? Ni kawaida yako kwenda kwa mganga?
Kwa nini nisiende? Kila mtu anajiangalia alivyo. Sasa hivi kila mtu anajua ana macho mengi. Kila mtu anahangaika hangaika kusikia Amber Lulu ana tuzo mbili, ana tuzo moja. Kuna deki mwaka mmoja na hits mbili, haiwezekani. Kafanya nini huyu? Unajua kitu kizazi kilichopo sasa hivi sio kama zamani. Kila mtu anajivutia upande wake, kila mtu anataka awe fulani, unajua. Of course mganga naenda, lakini simlogi mtu ajiloga mwenyewe.
And speaking of Prezzo, mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo. Relationship yenu sasa hivi ipo vipi? Na mnafanya vipi kazi?
No, hatuko sawa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa nategemea kwake havijatokea, so siwezi tena kustick time yake. Mimi ni mtu ambaye na focus, sababu nilikotoka sitaki, yani ninapokwenda sijui wapi naenda. Kwa hiyo na focus na vitu vyangu. Nikikuta mtu ambaye hafocus na kitu chochote, so siwezi kustick hapo sana, nafanya nini? Yeah, itakuwa tu ni aibu, nafanya nakaa nafanya nini? Yaani tu jina Prezzo afu then inakuwa nini? Unaona bado ukikaa sehemu ile bado yuko yuko tu. Yaani bwana mwelewe mwelewe tu, yani yupo yupo tu. Sasa yani kwa nini? No.
Yaani hana future.
Yeah, yupo tu, ni mtu ambaye yani unaweza kumwambia tufanye kitu hichi, okay tunafanya kesho, kesho akafikia ndo mtu wa kwanza kufanya kitu kisifanyike. Muda mwingi. Nyimbo yenyewe tumetoa imekaa sana ndani. Imefika kwenye video tunasumbuana yani. Still tunaenda Mombasa, naenda Nairobi, ni mara tatu kwenda kushoot kwa video. Ikifika siku ya location anazingua. So no, mimi naipenda sana kazi yangu unajua.
Kitu kingine Amber ni kwamba ulianza kufanya kazi na Swesweka Production ambayo sasa hivi hufanyi nayo kazi tena. Why is that?
Kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawako serious sana na kazi yangu. Walikuwa wanaangalia sana kwenye pesa kuliko kuwekeza kwangu. That's why.
So vipi kwa sasa hivi ushapata mtu sahihi ambaye unafanya naye kazi?
Na watu ambao yani wananisaidia, sijapata bado ile strong management.
Alafu hivi kweli unajichubua?
Mshawahi mpaka nikawa najitahidi kutoa sugu. Ukiangalia tu mguu wangu kidogo na sugu kwa mbali hapa. Kwa hiyo uzito. Unahangaika na mkorogo na kukataa vipi? Yes, ni kawaida unajua kila kitu kuna kufeli na kufaulu. Yes, nishawahi.
Lakini wewe rangi nyeupe unaipenda sana.
Sana naipenda, kwa mfano nikitokea nikipata yani mkorogo ule yani ule umedamshi ule. Unajua nakuwa kama Sarah Harmonize, unajua zile. Yani nakuwa pambe shoga yangu, naupenda mwenzangu.
Na mkorogo huo unakugharimu kama shilingi ngapi?
Yani mkorogo ananimezaga na nyingi kwa kweli. Maana naweza nikanunua mafuta kila parcel labda 500,000 au 300,000. Sababu huaga nachukuaga yani full. Huu umenikataa tabidi ninunue mwingine kwa mwezi hata mara tatu mara nne. Sababu kitu napenda from my heart. That's why siwezi kujificha.
Refresh.